Dunia hii kila siku ni mapambano, vita vya imani. Yesu kangu mara tatu, uzito wa msalaba. Yesu we karibu, unishike mkono, nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Bwana ukinishika mkono, nimalize mwendo, mwisho ukanivike taji, taji ya ushindi. Katika ya milele, nikilinda imani, Yesu we karibu, unishike mkono, nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari. Nataka niwe jasiri, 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 shujaa wa kubeba msalaba, msalaba miguuni pa Yesu. Karibu jogoo litawika, kuna pambazuka, nisikane imani, mwisho wa safari.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu, watazamaji wapendwa, kwa kujiunga pamoja nasi katika kipindi cha Biblia Husema napoendelea kila Sabato. Nasema Mungu aweze kuwabariki sana. Karibu sana. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Hamjambo watazamaji, tumeingia tena katika mafundisho, mfululizo wa mafundisho. Hiki ni chuo ambacho hakina mwisho. Kwa hivyo tunaingia katika topic nyingine ambayo tuna matumaini ya kwamba itakuwa fundisho kuu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana Elder Omweri, na tuombe. Baba yetu Mungu uliye mkuu, umekuwa vyema tena kutupatanisha na wapendwa wetu kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Hebu yale ambayo umetayarisha yaweze kuwa ya manufaa na yatufaidi sisi wote, yatutayarishe pia kwa ajili ya ufalme unaokuja. Katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru sana baada ya wiki nzima ambayo tumekuwa na Muhadhara hapa Bungoma Town, tukijifunza mengi sana kati ya Waislamu na Wakristo, tukisoma Biblia na Korani pamoja, tukitafuta ukweli iko wapi. Tulikamaliza vizuri. Tunashukuru pia wale ambao walikuja, Wakristo walikuja kwa wengi sana. Muendelee kusoma kwa sababu tunaona ya kwamba kitu ambayo itatusaidia ni kusoma, ujue ukweli iko wapi, maandiko inasema nini, ili usije ukapotezwa. Kwa hivyo tunaendelea na ile mafundisho ambayo tumekuwa nayo. Kumbuka tumekuwa tukifuatilia mafundisho kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Na karama za Roho Mtakatifu tumeangalia hekima na maarifa ambayo ni mzuri, lazima uwe nayo katika maisha yako. Tumeangalia juu ya karama ya kupambanua roho, na tunaona ya kwamba hiyo pia ni muhimu kwa sababu kuna roho mingi wengi katika dunia hii na kuna miungu wengi. So lazima ujue uwe na karama ya kupambanua ili ujue ya kwamba roho wa kweli yuko wapi, Mungu wa kweli yuko wapi. Mwishowe tukaangalia juu ya Mungu mke ambao wamekuwa akipoteza wanadamu wengi sana tangu zamani, na wanadamu wanampenda sana, na akajiingiza katika hekalu la Bwana tangu zamani. Waisraeli wakapotea, wakamfuata, wakawacha Mungu wa kweli. Na Wakristo pia akajiingiza ndani ya Wakristo. Wakristo wengi watapotea na kuacha Mungu wa kweli. So lazima tuwe na karama za Roho Mtakatifu tuweze tukajifunza hayo. Leo pia kuna karama ingine tuliangalia Sabato iliyopita, karama ya ishara. Ishara za Mungu. Tunaona ya kwamba Mungu ni Mungu wa ishara, ambao ametoa ishara nyingi kuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa kweli, na watu ambao wanamfuata, unamfuata hiyo ishara ndio ufike kwake. Na tukapata ya kwamba kuna ishara kwa wana wa Israeli alipokuwa wanatoa Misri, akatoa ishara kwa wa Misri kuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Na pia wana wa Israeli akawapatia kama kanisa lake, akapatia ishara, na hiyo ishara tukapata ni Sabato. Hiyo Sabato kama ishara ndio inaonyesha ya kwamba Mungu ni Mungu Bwana wa Sabato, na unamjua, unafika kwake. Ukileta ishara ingine tofauti ya hiyo, utafika kwa Mungu mwingine. So leo tunataka tuangalie jambo lingine, karama ingine ambayo pia ni ya muhimu sana. Na hii karama ni kuhusu unabii. Karama ya unabii. Na hii pia tunaipata katika Wakorintho wa kwanza 12 aya 10 tuanzie aya kwanza hadi 3, tuangalie aya 10 pia.
Basi tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 12. Tutasoma fungu la kwanza, la pili, la tatu, tuende la 10 pia. Basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mnajua kwamba mlipokuwa watu wasiomjua Mungu, kwa njia moja au nyingine mlishawishika na kupotoshwa, mkielekezwa kwa sanamu zisizonena. Kwa hiyo nawaambieni ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anayeweza kusema Yesu na alaaniwe. Pia hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Fungu la 10, kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha.
10.
Sasa ukiangalia mwalimu, kile ambacho tunachokiangalia, Paul anapoandikia Wakorintho alifahamu ya kwamba walikuwa na tatizo sawia na matatizo ambayo tunayokumbana kwa kisasi hiki kwa wakati huo, kwamba kuna manabii walioshuka na akawa amekuja sasa kuwafundisha, na ndio sababu akawaambia kwamba singependa msiwe na habari hizi, yani msiwe katika giza bila kujua.
Wakati huo. Bila kujua kuna karama.
Napenda muweze kuwa na ufahamu wa mambo haya. Na ndio sababu anasema kwamba mnajua kwamba mlipokuwa watu wasiomjua Mungu, hali Hiyo ndio iliyokuwa kwa kila mmoja wetu. Kuna kipindi ambacho hatukuwa tumemjua Mungu, hatukufahamu taratibu zake, hatukuingia darasa lake tukajifundisha. Na hali hiyo ndo sasa inamsababishia atufundishe kuhusiana na karama hizi. Na ndio sababu akatuambia katika fungu lile la 10 ya kwamba kwa mwingine akapewa matendo ya miujiza, kwa mwingine akapewa unabii, kwa mwingine kupambanua roho, na kwa mwingine aina mbalimbali za lugha. Mtu anaweza zungumza lugha nyingi. Lakini kile ambacho tunachokiangalia leo hivi ni kwamba hili neno la unabii linatokana na Roho. Hiyo ndio chanzo. Na hiyo ndio kitu ambacho ni cha maana sana kufahamu, ili tuweze kuwa na ufahamu.
Na anasema tusipojua hii karama za unabii na hizo zingine, ndio utakuta mtu anaenda kando na kuanza kuabudu masanamu, anaanza kuabudu miungu zingine, anapotea.
Naam. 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 Naam.
So ni vizuri vile ni kitu ambayo inafanya tuweze kusoma mambo hayo ya karama ya unabii, kuweza kufundisha sisi, kutusaidia ili tusije tukapotea.
Naam. Naam. Naam.
So tunapoangalia hii karama ya unabii, hii unabii ndio nini? Tunapoongea juu ya karama ya unabii.
Labda mwalimu niangalie katika kitabu cha Warumi. Warumi ni 12. Nafikiri niko sawa mwalimu.
Yes, Warumi 12 aya 6.
Warumi 12 aya yake ya 6. Neno la Mungu ndilo linalotuelekeza mtazamaji. Neno la Mungu linasema hivi: tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa kadri ya imani. Kwa hivyo sasa unabii unatokana na imani. Imani kwake Yesu Kristo. Imani kwamba maandiko yaliyoandikwa haya yanatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba karama hii ya unabii ni neno la Mungu. Ukiangalia manabii wa zamani walitokezewa na Mungu, wakafundishwa, Mungu akanena nao, akawapatia hoja zake, akawaambia hii ndio habari mnapeleka kwa watu wangu. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba unabii ni neno ambalo linalotokana na Mungu mwenyewe, akalileta kwa watu wake, ili hao watu ambao ni manabii aliowateua wapelekee watu wake kwa kuwafahamisha habari fulani fulani.
So kumaanisha anaposema kwamba kuna unabii unayotokana na imani, ni kumaanisha tena kuna unabii ambao haitokana na imani.
Naam. Haitokani na imani.
Ni unabii ndio, lakini haina uhusiano yoyote na imani yetu kama Wakristo.
Ni kweli.
Inaongea juu ya vitu vingine ambao baadaye tutakuja tujifunze, tuone hii unabii ambao haitokani na imani ndio zipi na ile ambao ni ya imani ndio zipi.
Naam. Ndio gani?
Tunapoangalia katika Wakorintho wa kwanza 14 aya kwanza hadi 3, kuna kitu ambao pia tunajifunza pale mtazamaji kuhusu hii karama ya unabii.
14.
Biblia inasema ya kwamba kuna karama zingine ambao, kuna karama nyingi, lakini kuna karama za muhimu sana. Ukiangalia karama ambao tumekuwa tukijifunza tangu tuanze ni zile za muhimu sana katika maisha yako kama Mkristo, ambao usipokuwa nayo mwishowe utajikuta unaabudu miungu sasa ambao usiojua.
Naam. Naam.
Lakini ukielewa hiyo karama hizo, basi utajikuta huko katika barabara ambayo inatakana.
Wakorintho wa kwanza 14 fungu lake la kwanza mpaka la 3 inasema hivi: fuateni upendo na katika na kutaka sana karama za Roho, hasa karama ya unabii. Kwa maana mtu yeyote anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu. Kwa kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kumwelewa, kwani anasema mambo ya siri kwa Roho. Lakini anayetoa unabii anasema kwa watu, akiwachenga, kuwatia moyo na kuwafariji. Mwandishi huyu Paul anazungumzia mambo ya karama hizi mbalimbali. Na anasema okay, kuna karama ya upendo, na ndio sababu unaona wakati mwingine mtu anaguswa kwa moyo, anatoa mali yake, anatoa fedha, anatoa chakula kwa kumsaidia mtu. Lakini sana kuna karama hii ya unabii, kutabiri mambo yajayo, kuweza kuwa na ufahamu wa nyakati.
Na kuwaonya watu na kuwaelekeza watu kwa Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Hiyo ndio anasema kwamba kama kuna karama ya maana sana ni kuwa na unabii.
Yep. Mm.
Na anasema kwamba tuweke juhudi sana kuwa na kipawa hiki.
Mm. Na tunaona ya kwamba Paulo alipata kama kuna shida katika kanisa la Wakorintho.
Naam.
Alipata walikuwa wanatafuta, kuna karama nyingine ambao walikuwa wanang'ang'ania sana hii ya kuongea katika ndimi ambayo haieleweki.
Ya kusema kwa ndimi.
Raba shinda ratata hoba haleluya dabara. Na ukiuliza mtu maana yake nini haeleweki.
Anasema ni Roho alikuwa ananielekeza.
Lakini anasema kuna karama ya muhimu, wachana na hiyo. Yaani afadhali upate hii karama ya unabii.
Ya unabii. Manake utaelewa nyakati unapoona mambo yakitendeka, utaelewa ya kwamba jambo hili lina maana hili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tunamenyana na hii karama zingine za kunena lugha. Na hizo ndizo sasa hata mtu akiwa katika maombi unashangaa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Alikuwa anaomba akizungumza, anasema kwamba Baba wabariki watu wako na inahitajika kwamba waponye rasha patana.
Mm. Mm.
Anaweka vitu vingine sasa katikati unashinda. Na hiyo makaratasi yenye ameleta katikati ya maneno haya yanafaa nini?
Iko.
Na ndio sababu Paulo akasema kwamba kama kuna kitu cha kung'ang'ania sana ni kuwa na kipawa hiki cha unabii.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Manake unabii unanena juu yake Yesu Kristo.
Mm.
Unabii unatuelekeza kwamba tumetoka hapa tunaelekea hapa.
Mm.
Na tukipata kipawa hicho kitatuwezesha sisi kufahamu kama wakati huu tuko katika kipindi gani.
Mm. Mm. Mm.
Kama saa hii mzee, unaona saa hii watu wanazungumzia tabia ya nchi.
Mm.
Nchi imebadilika na mambo haya yanajadiliwa, gharama nyingi inatumika.
Eh. Mm.
Lakini sasa utabadilisha nini?
Mm.
Kama ni jua litaendelea kutoka, kama ni mvua itaendelea kunyesha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunafaa kuweza kuwa na kipawa hiki, kitatusaidia kuelewa ni nyakati gani tujitayarishe.
Mm.
Kama ni kurudi kwake Yesu Kristo, tuwe tayari kumpokea.
So unapoendelea kusoma mbele pale unapata Paulo anasema karama ya muhimu sana katika kanisa ni ya unabii, ambao watu wanafundisha neno la Mungu, neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao ndio inaingiana sawa na imani yetu.
Ni unabii. Naam. Naam. Naam.
So tunaona hapo zamani pia tulikuwa na manabii, wakati huu pia tunaambiwa kuna manabii.
Naam. Naam.
Sasa hii karama ya unabii, wana manabii wa zamani walikuwa wanaipokea kwa namna gani?
Naam.
Ni nini ilikuwa inaongoza katika hii karama ya unabii? Nani alikuwa anaongoza? Walikuwa wanatumia mbinu gani?
Ni vizuri kuweza kuwa na ufahamu zamani zile manabii hao walikuwa wanapokea unabii wao kwa jinsi ya namna gani.
Mm. Mm.
Basi nafikiria kwamba mwalimu, tukisoma katika kitabu cha Petro atafunua siri, atuonyeshe walipokea kwa jinsi ya namna gani.
Mm.
Tukisoma katika Petro wa kwanza mlango wake wa kwanza, tusome fungu lake la 10 mpaka 12, itatupatia jawabu ya swali ambalo umeuliza.
Mm.
Petro wa kwanza, mtazamaji, mlango wake wa kwanza, tusome fungu la 10 mpaka fungu la 12.
Mm-hmm.
Niko pale. Nasema hivi, kwa habari ya wokovu, wale manabii waliosema kuhusu neema ambayo ingewajia ninyi walitafuta kwa bidii na kwa uangalifu mkubwa, wakijaribu kujua ni wakati upi na katika mazingara gani ambayo Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao alionyesha alipotabiri kuhusu mateso ya Kristo na utukufu ule ambao ungefuata. Walidhihirishiwa kwamba walikuwa hawajihudumii wao wenyewe, bali waliwahudumia ninyi waliponena kuhusu mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiria ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Sasa ukiangalia Petro anapoandika anasema kwamba manabii wale wa zamani walipata neema, walizungumziwa neno la Mungu, wakatufundisha, wakalihubiri.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na kwa hivyo Roho wa Mungu, Roho wa Kristo ndiye aliyewafunulia siri hizi ili waweze kuwafundisha.
Mm. Mm.
Na ndio sababu unaona anasema kwamba wametuhubiria sisi, walituzungumzia habari ya matukio ambayo yangetukia kwake Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo haya ambayo tunayoyaangalia ni kwamba wale walipokea kutoka kwa Kristo mwenyewe.
Mm. Mm.
Na ni kupitia kwa njia ya Roho wake mwenyewe, na ndio wakatufundisha, na ndio ikanakiliwa, ndio leo hivi tunayasoma.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hayakutokana na penzi ya mtu, haya yalitokana na Kristo mwenyewe akifungua siri hizi kwa watu wake ambao ni kanisa.
Mm. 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 So tunaona ya kwamba manabii wa kwanza kabla hatujakuwa wana wa Israeli walikuwa na manabii ambao Mungu alikuwa anawatumia kama wakina Ezekieli, wakina Jeremia, wakina, yani walikuwa wengi, Isaya, hata Musa, kila mtu. Hao wote walipokuwa wanatabiri walikuwa wanapokea neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu walipotoa hayo maneno ambao walitabiri, haikuwa inawahusu hao wenyewe, ilikuwa inatuhusu sisi wakati huo.
Naam.
Na mambo haya ilikuwa inahusu uokovu, ilikuwa inahusu juu ya neema ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo ndiye alikuwa Roho wa Kristo alikuwa anawaongoza.
Naam.
So tunaona maneno hayo ilipoandikwa, tunaona ya kwamba sasa kuna wale ambao wanasoma. Hawa wanasoma pia wanakuwa na roho, karama ya unabii.
Naam. Naam.
Ili uweze kusoma maneno haya ambao manabii walisema, lazima wewe pia uwe na roho wa unabii, karama za unabii.
Naam. Naam.
Ile roho yule yule ambao alikuwa kwa hawa manabii wa kwanza lazima awe ndani yako ndio uweze kuelewa.
Naam. Naam.
So kuna vile amri ambayo pia Mungu alisema manabii hawa wanapopokea maneno hayo aliwaambia wafanye nini kuhusu mambo hayo.
Mwalimu, labda niangalie katika kitabu cha Ezekieli mlango wake wa 13, tulisome fungu la kwanza.
Mm. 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 Mm-hmm.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri dhidi ya manabii wa Israeli.
Mm-hmm.
Niko sawa mwalimu?
Niko sawa. Sasa hapo mwalimu, hapo tunaona huyu ni nabii.
Naam.
Na kila hii ni jambo ambalo tunapata kwa manabii wote.
Naam.
Wanasema neno la Bwana likanijia, eh?
Likanijia.
So ilikuwa neno la Bwana linamjia katika njozi, aidha usiku ama mchana, lakini anakuja in a vision.
Naam. Naam. Naam.
So kitu ambayo ilikuwa anakuja, manabii wa kwanza walikuwa wanapokea neno.
Wanalipokea.
Sasa
Ndio sababu unaona mwandishi anasema akaambiwa andika.
Andika.
Kwa sababu neno hili halikuwa mawazo yake na limetokana na Mungu ili liweze kuwa unajua unabii ukitabiriwa ulikuwa sharti utimie.
Mm-hmm. Mm. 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 Yeah.
Sasa ndio sababu anasema kwamba liandike ili liweze kuwa ushuhuda, ili kwamba mtu asije akawa na udhuru.
Mm. Mm. Yeah.
Udhuru is an excuse.
Mm.
Aseme hapana, mimi sina habari.
Mm.
Hao manabii wa zamani wanapokea neno kutoka kwa Mungu na wanaandika, na ndio sababu unasema kwamba Isaya akaandika, Yeremia akaandika, Hosea akaandika.
Mm-hmm. Maybe unaweza kusoma haya example mbili ya Yeremia na Isaya.
Naam.
Uone hawa walipokuwa wanapokea unabii wakaambiwa waandike, na pia Petro amesema kwamba walikuwa wanaandika chini kwa ajili ya kisasi hiki yetu ili tuweze tukayasoma.
Naam. Naam. Naam.
Mm.
Nisome katika Yeremia 30.
Mm. Mm.
Umesema tuseme mfano ili tuweze kuona kwamba hakika ilivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Katika kitabu cha Yeremia 30 ukisoma fungu la kwanza mpaka la pili inasema, hili ndilo neno lililomjia Yeremia.
Sasa Unaona kila nabii anapoanza anasema neno likanijia.
Naam. Lililomjia, kama huyu tunasema sasa ni Yeremia.
Yes.
Na tunaona ya kwamba hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Mm. Mm.
Hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa Israeli, andika katika kitabu maneno yote niliyonena na wewe. Sasa mambo haya ni kwamba tunaona Mungu amezungumza na Isaya na Yeremia, anamwambia haya ndiyo Mungu anayosema Yeremia, andika, na hili ndilo kusudi la Mungu.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa kwa hivyo tunaona kwamba huo ni mfano mmoja.
Mm. Mm.
Katika kitabu cha Isaya
Sasa
labda naye tukisoma naye ni 30, naye mwalimu si ya 8, naye tunaona ya kwamba Mungu anazungumza kwa jinsi ya namna gani.
Aya, 30 aya 18. Mm-hmm. Mm-hmm.
Isaya 30 fungu lake la 8, Mungu aliweza kusema na mtumishi wake. Anasema, nenda sasa liandike neno hili juu ya kipao kwa ajili yao, liandike kwenye kitabu ili liweze kuwa shahidi milele kwa ajili ya siku zijazo. Sasa ukiona kwamba anaambiwa andika katika kibao, andika katika kitabu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Manabii wengi mwalimu, sijui kama wanaandika hizo ndoto zenye wanasipokea.
Siku hizi hata unaposikia mtu anasema yeye ni nabii, na ukimwambia sasa hebu andika yale ambayo unasema, hata ni matope, hakuna kitu anaweza andika pale.
Hakuna kitu ambacho kiko constructive.
Hata andika ya kwamba neno la Bwana likanijia, nikaona fulani anaroga, wewe jirani yako anakuroga, naona nyota yako imepotea, vitu ambavyo haina maana.
Sasa hayo hayana maana. Ndio sababu tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza na Isaya, Yeremia, anasema andika mambo haya ili iweze kuwa ushahidi, ili kukija katika siku ya hukumu. Manake tumesema neno hili tunalojifundisha kuhusiana na unabii linamhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja akafa, amefufuka, ameenda mbinguni, na hatima yake anakuja kwa hukumu. Anapokuja katika hukumu atategemea maandiko yaliyoandikwa. Na ndio sababu unaona ya kwamba Mungu anamwambia Isaya andika.
Sasa hapa tunaona ya kwamba Mungu amesema andika ili kizazi kijacho, kama ni wakati wa Wakristo watakuja wasome mambo hayo ili iwe ushuhuda juu yao.
Wa make reference. Naam.
Na unajua kila kitu ushuhuda hii ni ushuhuda juu ya Yesu Kristo na neema na uokovu.
Naam. Yeah. Naam.
Sasa hapa tunaona ya kwamba wakati wetu umefika sasa.
Naam.
Tunapoangalia katika kitabu cha Warumi 15 aya 4. Sasa mambo haya ambao ile Mungu alisema, alimwambia manabii waweze kuandika, zimeandikwa na iko katika Biblia. Agano la Kale tunaisoma Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, Yeremia, Isaya, hayo manabii wote. Sasa tunaposoma Biblia inasema namna gani?
Katika kitabu cha Warumi 15 fungu lake ni la 4, anasema kwa maana kila kitu kilichoandikwa zamani kiliandikwa kutufundisha, ili kwamba kwa subira, kwa saburi na faraja tunayopata katika maandiko tuwe na tumaini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kilichoandikwa, kile ambacho kilichoandikwa na Isaya, kikaandikwa na nabii Ezekieli, kikaandikwa na Yeremia na manabii wengine walioongozwa na Mungu, kiliandikwa kituonye, kitufundishe, na tunaona ya kwamba sisi ndio tunafikiwa na miisho, ili tuweze kuwa na tumaini kwamba unabii unaposema habari zake Yesu Kristo, tuweze kuwa na tumaini, tujenge tumaini letu kwake, tupate faraja kama wakati mambo yanapokuwa magumu sana, uchumi unaposoroteka, tunaposoma na neno la Mungu tunapata ndani yake kuna siri hizi za uchumi kusoroteka.
Mwalimu, hapa ndio tunaona kuna watu wanapokosa mwelekeo.
Naam.
Kuna watu ambao sasa wamekosa kuwa na karama ya unabii.
Naam.
Wanaposoma wanawaambia washiriki ya kwamba sasa Agano la Kale, kitabu cha Agano la Kale wachana naye, tuko katika Agano Jipya. Wacha mambo ya kusoma hizo za zamani.
Mambo ya zamani hizo ni kama ndoto, ni kama hadithi za kizee.
Ndio. Sasa unaona wanagongana na Mungu. Mungu akawaambia hawa muandike chini ili wakati wa Agano Jipya itakusaidia.
Andika. Isaidie kizazi kinachokuja.
Kwa sababu Agano la Kale ilikuwa inafundisha habari ya wokovu ambao Yesu atakuja nayo wakati huu.
Naam.
So huwezi kusoma kuja kwa Yesu bila kupitia ile ya kwanza.
Kwa pando ni ile ambayo ilitabiriwa.
So kitu hiyo ndio tunaona ya kwamba mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza hapa ni unabii. Karama ya unabii. Unabii ni kufundisha neno ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Manabii wa kwanza walipokea maneno kutoka kwa Mungu na wakafundisha watu.
Naam.
Sisi pia tunapokuwa na hiyo karama, inatakana tuweze kufundisha neno la Mungu ambayo inahusiana na imani.
Naam.
Lakini hawa kwanza tumeona walikuwa wanaongozwa na Roho wa Kristo.
Naam.
Na je, sisi manabii wakati huu ambao ni wale ambao wanapokea pia tutaongozwa na roho gani sasa?
Naam.
Wale wa kwanza, Biblia katika Petro wa kwanza 1:10 akasema wakaongozwa na Roho wa Kristo.
Naam. Na roho wa Mungu.
Sasa sisi tunaongozwa na roho gani?
Naam, tusome katika kitabu cha Warumi mlango wake ni wa 8. Soma 8 tuende katika fungu la 9. Itatusaidia na 10. Mtazamaji, nasoma katika kitabu cha Warumi 8 fungu lake la 9 na 10. Nasema hivi: lakini ninyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu si hai kwa sababu ya haki. Kwa hivyo unauliza swali hili kwamba sisi hivi sasa tuna Tawaliwa na nani?
Mm.
Nani anayetufufia?
Mm.
Tunaona ya kwamba Roho yule aliyekuwa ndani yake Yesu Kristo akiwa ndani yetu atatusaidia kuweza kuwa na ufahamu, ili kwamba mtu akija akijaribu kuleta tafsiri ya andiko lisivyo, utaelewa ya kwamba huyu haenendi kulingana, anapoteza.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. Anapoteza. Mm.
Kwa hivyo roho yule ndio tunaambiwa ya kwamba roho yule aliyeshuka wakati wa manabii wa zamani, akina Musa, akina Abrahamu, roho akina Isaya, yule roho aliyekuwa roho wa Kristo ndiye anayefaa kutufunulia siri hizi.
Mm. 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 Ndio sababu naona Petro, mahali tumesoma katika Petro wa kwanza 1 aya 10 nasema hao manabii waliongozwa na Roho wa Kristo wakitafuta tafuta habari hii ya wokovu ambao sasa imetufikia.
Naam. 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 Naam.
Wakina Petro na mitume hawa sasa pia wakiwa wanaongozwa na Roho wa Kristo, sasa wakaanza kufundisha maneno haya ambayo yaliandikwa chini kuhusu wokovu, kuhusu Yesu Kristo, ambao na sisi pia tunapoamuka sasa, tunapokuwa katika imani, tunapomwamini, basi tunaanza kusoma hayo maneno ambao Roho wa Kristo akiwa ndani yako inaendelea kutuongoza.
Naam. Naam.
Na inasema ya kwamba ukiwa hauna Roho wa Kristo ndani yako, basi we sio wa Mungu.
Umekufa. Umekufa.
So hata manabii pia tunapata walikuwa wa Kristo.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao. Sisi pia tunakuwa wa Kristo kwa sababu Roho wa Kristo anakuwa ndani yetu.
Naam. Yu ndani yetu.
Sasa na hiyo Roho ni yule yule wa jana, wa leo, hata milele, hata kwa tofauti.
Hata milele zote. Naam.
So hiyo ndio kitu ambayo tunaona inatuambia kwamba tuweze kujifunza.
Naam.
Na mwalimu
Labda kama tungeangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 2 inaongezea yale ambayo Paul aliandika. Matendo ya Mitume 2:12 fungu lake la 17. Katika siku za mwisho asema Mungu, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho wangu, nao watatabiri. Sasa Mungu aliahidi ya kwamba achapo manabii wala aliowatumia zamani walikuweko ni wazee, wengine walishakwisha kulala. Leo hivi anasema atamimina Roho wake. Roho yule yule ambaye umesema aliyekuwa hako yupo, atakaye kuwako milele zote. Ndio yeye Mungu anasema kwamba atamimina kwa watu wake. Na akimimina kwa watu wake wataenenda kulingana na maandiko. Sio tabiri hizi ambazo ni za sasa hivi. Watu wanatabiri juu ya manyumba makubwa, magari, maisha mazuri, maisha yasiyo na stress. Anasema atamimina, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Neno hili pia alikuwa amelisema katika Yoeli 2 fungu la 28 na 29. Anasema ya kwamba atamimina. Hiyo ni ahadi yake ya kwamba hatutaishi katika giza. Mwalimu, Mungu ametoa mfano mwema wa kutuonyesha kwamba ana nia ya kutufundisha tusije tukaishi katika giza jinsi vile Wakorintho alivyosema. Naam.
Unajua kunapo watu wanaposema watatabiri unabii, kipawa cha nabii, unajua watu wanafikiria kwamba ukiwa na kipawa cha nabii kazi yako ni kutabiri juu ya vitu zingine ambao inakuja.
Naam.
Unaweza tabiria mtu ya kwamba naona sanduku inakuja, naona kitu hii inakuja, naona utakuwa tajiri, naona mambo kama haya.
Utaenda Amerika.
Hii unabii ambao Mungu anaposema atamwaga roho wake ambao ndio roho wa Kristo ndani ya wote wanaomwamini, watakapotabiri ni kutabiri, kufundisha, kwa sababu tumeona wale mahali tulianzia Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 3 nasema mtu anapokuwa na karama ya unabii anafundisha neno la Mungu na kuwaongoza katika hali ya kuwa na tumaini ndani ya Yesu Kristo.
Naam. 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 Naam.
Sio kutabiria maisha ya watu na kuja na kutabiria, naona kitu hii kwa maisha yako, naona hii, hiyo haina uhusiano na hiyo.
Naam. Naona ukienda Amerika.
So kitu ambacho tunajifunza hapa ni ya kwamba hii unabii ambao hawa wa kwanza, manabii wa kwanza kama Yeremia, Elijah, Elisha Walipokuwa wanatabiri walikuwa wanaona maono kutoka kwa Mungu, alafu neno la Mungu linakuja kwao, alafu wakisaandika chini wanafundisha watu.
Kutoka kwa Mungu. Naam.
Sasa sisi tofauti, tunataka tuone kama kuna tofauti kidogo kati ya wanabii hawa ambao Mungu alikuwa anatumia ndio wafikie kwa Israeli na unabii ambao tunaona ya kwamba Mungu amesema kila mtu atapewa Roho Mtakatifu na atatabiri.
Naam. Naam. Na tuanzie Isaya.
Katika ama maybe tuangalie Waibrania. Waibrania anasema
Waibrania kwanza, tuanze na Waibrania 1 ndio tuweze kwenda tumwangalie mzee Isaya anasema namna gani. Waibrania ni mlango wake wa kwanza. Kisha tusome fungu la kwanza na la pili. Andiko na mwalimu, kile ambacho ninachokumbuka ni kwamba ninapofungua fungu hili ni kwamba Mungu alikuwa anatayarisha watu ili awe nabii wake, alikuwa anamweka in a process.
Yeah. In a process.
Sio mtu anatukia, unaona yeye anasoma kwa chuo alafu unasikia huyu ni prophet.
Tena unaona yeye anakuja anatangaza watu wakati ule Mungu ndiye alikuwa anatangazia watu.
Yeye sasa ni Waibrania, wacha tusome Waibrania 1 fungu lake la kwanza. Anasema kwamba zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali, lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote na ambaye kupitia kwake aliumba ulimwengu. Niruhusu mwalimu nisome katika fungu la 3. Mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake, akivihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Na ndio sababu umesema kwamba tulisome neno la Mungu. Tunaona ya kwamba zamani zile za zamani Mungu alikuwa ananena nasi kupitia kwa manabii, lakini sasa hivi tuna nafasi nzuri ya kupata mambo kutoka kwake Yesu Kristo.
Yeah. Hapo zamani tunaona kama kuna nabii mmoja anaitwa Ezekiel.
Naam.
Mmoja tu.
Naam.
Watu wote unaenda kwake, nabii, Mungu amesema nini? Hebu tuambie maisha yetu iko namna gani?
Maisha yetu ni nini?
Na nabii Ezekiel anakuja anawaambia neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa ile style ya zamani.
Naam.
Lakini katika Agano Jipya Mungu amemwaga Roho Mtakatifu kwa watu wote.
Naam. Naam.
Sasa hauna haja ya kuenda kwa mbele ya mtu na kusema nabii, hebu unitabirie.
Mtabirie.
Unaona nini kwa maisha yako?
Naam.
Sasa wewe huna roho ndio unaenda pale. Kwa sababu una roho, huyo nabii, huyo mtu ana roho na wewe pia una roho.
Naam. Naam.
Sasa roho huyo kwa nini akupeleke tu kwa huyo mwingine?
Kwa nani hicho?
Sasa ukiwa na roho wa Mungu hauhitajiki kuenda mbele za mtu anajiita nabii akutabirie.
Naam.
Unaona?
Ndio sababu unaona ya kwamba Yesu amewekwa kuwa mrithi wa vitu vyote na vyote vimetiwa chini ya miguu yake.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa tukihitaji kama kuna jambo ambalo lililo gumu kwetu, tunamwendea Yesu Kristo, na ndio sababu anasema zamani zile ni nabii, sama hizi zetu tunaenda kwake Yesu Kristo, atatuonyesha ahadi yake aliyoiweka katika Yoeli ile 2 tuliona 28 na 29, anasema atamwaga na kumimina huyo roho wake ili akatusaidie sisi kuweza kuwa na ufahamu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa tunaona ya kwamba katika zamani hizi zetu Yesu Kristo amefungua mlango, anatuzungumzia, na ni kupitia kwa neno lake tunaweza kuwa na ufahamu.
Mm. Mm.
Mwalimu, niruhusu nisome Isaya 8.
Yes. Mm.
Isaya 8, tutasoma Isaya 8 fungu lake ni la 19 na 20.
19. Mhm.
Mambo haya tunayaona yakiwa dhahiri na Mungu anakusudia kwamba tuweze kujifundisha kutoka kwa neno lake.
Mm. Mm. Sasa ni mm.
8:19 hadi 20, mwalimu nitasoma pale, niko pale sasa.
Mhm.
Neno la Mungu linasema hivi, watazamaji wetu. Wakati watu wanapowaambia ninyi kutafuta ushauri kwa waaguzi na wenye kuongea na misimu ambao hunong'ona na kunungunika, ila watu wasingeuliza kwa Mungu wao, kwa nini wataka shauri kwa wafu kwa ajili ya walio hai, kwa sheria na kwa shuhuda?
Mhm. Mhm.
Kama hawatasema sawasawa na neno hili, hawana mwanga wa mapambazuko.
Mm. Aha.
Mwalimu, tunaambiwa tutafute ushauri kwa Mungu mwenyewe.
Kwa Mungu. Mm.
Kupitia kwa Roho wake na unabii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ndio sababu anauliza, mbona watu wawaambie mtafute kwa waganga na wanaonong'ona kama ndege, wanazungumza lugha zisizoeleweka, mbona muendea hao?
Enda kwa fulani. Mm. Mm. Uende kwa mtu fulani ati anakutabiria. Uende kwa nini uende kwa watu badala ya kuenda kwa Mungu?
Tunaambiwa
Wewe unaenda kwa mwanadamu mwenzako.
na ndio sababu tumeambiwa ya kwamba zamani zile alipokuwa anazungumza na manabii, sasa hivi anatumia mwana ambaye amemweka kuwa mrithi.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Tukienda kupitia kwake Yesu Kristo, chochote kile ambacho tunachokihitaji kuhusiana na maisha yetu ya kiroho na maisha yajayo tutafunuliwa.
Mm-hmm. Mm.
Na ndio sababu anasema kwamba kama tutakwenda kwa hao, tuelewe hivi, wao na hao ambao hawaenendi kulingana na hata nabii akishuka, kama haenendi sawasawa na sheria za Mungu na ushuhuda wake Yesu Kristo, tunaambiwa huyo kwake hakuna asubuhi.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm.
Kwa njia nyingine, hamna uhai kwake, hakuna uhai.
Hakuna uhai. Ndio Yesu akasema kipofu akiongoza kipofu wote watatumikia shimoni.
Shimoti. Kwa shimo.
Kwa sababu mwanadamu kama wewe anapokuja anasema mimi ni nabii, alafu kuja kwangu nikutabirie, huyu ni kipofu.
Naam.
Sasa unapoenda kwake yote nyinyi wawili mtatumbukia shimoni.
Naam.
So hapo hiyo ilikuwa ni style ya zamani ambao watu walikuwa naenda kwa mtu naitwa nabii ati utabiria. Saa hii mambo hayo ilikwisha. Saa hii kila mtu amemwagiwa Roho Mtakatifu na kuwa na karama za unabii. Lazima uwe na karama ya unabii, na hiyo karama ya unabii ni yule Roho wa Kristo ndio anayefanya hiyo.
Naam.
So maybe mwalimu, kwa hebu angalia katika wa Petro wa pili hii.
Petro wa pili mlango wake wa pili, tulisoma fungu lake la kwanza mpaka fungu la tatu.
Mm. Mm-hmm.
Nasema kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu.
Mm.
Oh, sorry.
Petro wa pili. Mm.
Poleni jamani, nimesoma katika Petro wa kwanza.
Mm. Petro wa pili 1
Katika Petro wa pili mlango wake wa pili tusome.
wa kwanza 19 na 21.
Tumesoma hilo mwalimu.
Angalia wa pili.
Wa pili ndio nasoma 2
Maybe soma 1 aya 19 tuone.
aya ya 19.
Mm.
Nasema hivi, nasi tunalo pia neno la hakika zaidi la unabii ambalo mtafanya vyema mkiliangalia kwa bidii, kama vile mtu kama vile nuru ing'aavyo gizani hadi kupambazuka na nyota ya asubuhi isuke mioyoni mwenu.
Mm.
Unaona jinsi vile Petro anavyoiweka mwalimu?
Mm. Mm.
Anasema ya kwamba tunalo neno hili la unabii ambalo ni la uhakika.
Na unabii. Mm.
Anasema ya kwamba neno hili tutafanya vyema sana tukiliangalia kwa bidii, manake ni nuru inayong'aa gizani.
Mm-hmm. Mm.
Iko mhubiri mmoja alikuwa anasema kuna nuru gizani. Nuru ile yake haikuwa na neno hili la unabii.
Mm. Mm.
Anasema kwamba neno hili ndilo litakalo tuangazia.
Mm.
Anasema mpaka ile nyota ya asubuhi itakapoonekana.
Mm.
Nyota hiyo ni Yesu Kristo.
Nyota ni Yesu Kristo.
Tukifuata neno hili, ni neno la hakika. Yaani kwa njia nyingine, tukimfuata Yesu Kristo na unabii wake, yale yaliyonenwa juu yake, tuna uhakika kwamba Yesu atakapoonekana tutakuwa miongoni mwa wale ambao watakao kuwa warithi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mwalimu anaposema ya kwamba neno la unabii ambao ni maandiko, ukiliangalia sana mwishowe nyota ya unabii, nyota ya asubuhi ita mwoni mwetu.
Naam. Nyota ya asubuhi itapambazuka mioyoni mwetu.
Ama pengine ndio hii nyota ambao wao wanasema imepotea. Mtu unaenda kwa nabii anasema nyota yako imepotea, nataka nikuonyeshe nani ameiba nyota.
Tumeambiwa ni neno lililo la hakika kumuhusu Yesu Kristo ambaye ni nyota ya asubuhi.
Mm-hmm. Ambao ni Yesu Kristo.
Yeah.
So hapo anasema endelea kusoma mpaka 21.
Katika
Endelea mpaka 21.
mpaka nisome katika 20 nasema, zaidi ya yote yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama ilivyompendeza alivyopenda nabii mwenyewe.
Mm. Sasa unabii inapatikana katika maandiko ambao sasa haikuletwa kwa sababu katika mapenzi.
Naam. Kutokana jinsi vile alivyotaka. Kwamba leo hivi ninasoma fungo la kukuambia juu ya utajiri. Maana yake ninajua nikikwambia juu ya utajiri na nikwambia toa sadaka, utatoa.
Mm. Mm-hmm.
So neno moja ambalo nimepata pale ni ya kwamba unabii inapatikana katika maandiko, sio kwa akili ya mtu.
Inapatikana ndani ya maandiko matakatifu.
Sawa, endelea.
Katika fungu la 21 anasema, kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakunena mambo yao, hawakuzungumza habari zao, walinena yale yaliyotokana na Roho wa Mungu. Unabii haukuji kwa mapenzi ya mtu. Kama saa hii niseme mimi ni nabii Omweri, kutoka wapi? Mimi nafuata Roho wa Mungu, nafundisha yale ambayo yameandikwa, na ndio anasema kwamba hayakutokana na mapenzi ya Mungu.
Mbona?
Neno hili ni la hakika, lilitoka kwa Mungu na ni kinywa cha Mungu mwenyewe.
Asante. Mwalimu, umemaliza hiyo 21?
Nimesoma 21, nimemaliza pale.
Haya, sasa mtazamaji, leo tunajaribu kuangalia hii karama za unabii. Na unabii tumepata ya kwamba ni kunena neno linalotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na tumepata wa kwanza, kuna manabii wa zamani kama Yeremia, Ezekiel, walikuwa wanapokea neno kutoka kwa Mungu na wanaandika chini, alafu wanasema hiyo itakuja somo na Wakristo.
Naam.
Alafu watakaposoma hiyo itawaongoza.
Naam.
So hii ndio jambo ambalo tumeangalia na tumeona ya kwamba ili uweze kuelewa maneno ya unabii vile hao manabii walikuwa wamepata, lazima uwe na roho wa Kristo.
Naam.
Kwa sababu manabii wa kwanza waliongozwa na roho wa Kristo, na sasa sisi pia tunaposoma hiyo lazima uwe na roho wa Kristo, ndio utaelewa mambo hayo.
Naam. Naam. Naam.
So bila hiyo utakuwa unasoma mambo yako. Sabato ijayo tutaendelea na sehemu ya pili ya hii mambo ya unabii ili tujifunze zaidi, tuone hii karama ya unabii ni muhimu kiasi gani.
Naam. Naam.
Mungu aweze kuwabariki watu.
Asante sana watazamaji, hapo ndipo tumefikia mwisho. Ningependa kwamba tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu uliye mkuu, nashukuru sana kwa neno hili ambalo limewekwa ndani ya Biblia yako, neno la unabii. Kutafsiri haukutokana na mapenzi ya mwanadamu, ilitafsiriwa na wewe mwenyewe, ukapitia kwa watumishi wako, ukaleta kwake Yesu Kristo, na haya akaleta kwetu. Na ndivyo inavyotupasa sisi kuweza kuwa na ufahamu, ili nyota hii itakapopambazuka kusiweze kuwa tunajipata tu ndani ya giza. Tuongoze kupitia kwa njia ya Roho wako Mtakatifu kuweza kuwa na ufahamu huu. Bariki studio hii, bariki watu wako, hata na wale ambao wanaokitayarisha kipindi hiki, ukawabariki pakubwa, ili watumie kuwa vyombo vya kuweza kupasha wengi habari hizi. Wema wako uwe pamoja nasi, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante wapendwa, kama endelea kusoma hii mafundisho ya unabii, karama za unabii. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722488993. Na pia endelea kutafuta katika YouTube yetu ya Biblia Husema Bungoma Central. Utapata hayo, hata mafundisho ya muhadhara ambayo ilikuwa kati ya Wakristo na Waislamu katikati ya wiki. Ukifungua hiyo utapata mafundisho hayo yote. Mungu na wabariki.
Natafuta uso wa Bwana, ajabu dunia iangamie. Nitaacha vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Natafuta uso wa Bwana, ajabu dunia iangamie. Nitaacha vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanja sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, Yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Ombi langu ndugu mpendwa, nionekane kwenye mbingu. Safari ikifika mwisho, Mwokozi atakaporudi, tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Ombi langu ndugu mpendwa, nionekane kwenye mbingu. Safari ikifika mwisho, Mwokozi atakaporudi, tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Tutamwona Mwokozi hakika milele na daima. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo na nderemo zikipamba moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjamaa sana zisizo na kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vifijo.
Moto jari moja, tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjamaa sana sisi sana kifani, tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu Mkombozi ndiye kiongozi.